Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama tulivyokuwa twajua kwamba siku ya hii tarehe ya leo ni siku ya mwanamke, amewekewa siku yake na walomwekea, ila hakuna mwenye siku yake. Siku zote wadhakirhum bi ayami, siku huwa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini zikifanywa mambo ya Mungu kama saa, hakuna saa muhimu zaidi ila iliyothibiti katika nasi, lakini saa zote ni muhimu. Ukifanya jambo la muhimu, ile saa hutukuka kwa yale atakaofanywa ndani yake. Hata sehemu zingine hutukuka na sehemu huanguka, hata kama asili yake ilikuwa imetukuka, ikiwa haikufanywa mambo matukufu. Kwa mfano, walladhina takhadhu masjidan dhirara, msikiti twaiwa hakuna kitu kitukufu, lakini walipoutukua sivyo, kama iliyokuwa baadhi ya misikiti mingi hivi sasa. Lakini mwenye kuvunda hako ni Mtume Muhammad SAW sallam. Lakini na hakika lao angekuweko, kuna misikiti mingi ingekula mabomu, hata si nyundo. Nasallallahu salama wal afia. Na walokuwa na kikao cha kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumueleza, mimi nitapenda kabla sijaingia katika mada yangu, kuna nukta mbili niziguse. Kwanza, nukta ya kwanza, mashallah, tumesikia wasomi wetu, Mungu awabariki wao walosoma na walimu zao, lakini na nukta hapa nataka niiguse, ndugu zangu. Mahadhiri ni kitu kitamu, lakini maana ni tamu zaidi, na naona wengi twamili kwenye mahadhi kuliko kwenye maana. Utasikia mtu hutaja hadithi aya za moto na yani moto waupenda nini? Ye kaangalia makamu ni rasti, sijui ni haja, mimi sizijui, mimi mwenyewe simo kamwe kwenye homo. Kaangalia hayo makamu, lakini kaacha kitu muhimu sana, nayo maana. Na Mwenyezi Mungu asemaje? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin. Wewe unaisoma, jaribu tufikishie yale maana kwa kuchagua naghma unazozisoma. Ukisikia kunatajwa moto moto, taja kwa ukali, usitulegezee sauti na moto, haikuelekea. Lakini ukisikia kumetajwa wanawake wanawake, tuvutie vutie, tutaja mwanamke na sauti ngumu mpaka mwenyewe Mungu akamuumba. Fa in tasaluni binnisai fa innani khabirun bi ahwali nisai tabibu inna nisaa khuliqna lana inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna nuhibbu shamma arrayahin, au sio? Ule ulisema inna nisaa shayatinun khuliqa, kwamba la, inna nisaa rayahinu wa kulluna, sijui mwenzangu. Kwa hiyo ni wasia nataka niwape ndugu zangu, maana yawekwe mbele kuliko nagham. Usomaji utakao kuwa, nimekuta hili baadhi yetu tunalo, na hivi ndo vikao vya kutanabahishana.
Kwa hiyo ni muhimu yule atakayekuja kusoma saa yote, chochote ukisomacho, hata uzungumzaji, lazima uwe wewe waathirika na kile uzungumzao na unachokizungumza, la huathiriki. Na ndio ukaona kalamu nahi hayaandikwi kwa sababu hata hajui, hayaandikwi chochote. Ule alolala haandikiwi, la kheri haandikiwi, la shari pia haandikiwi, kwa sababu hakuna hisia. Ingawa wenye mantiki kwambiaje, yusanu kalamu mukallafi anil ilgha, si ndio? Lakini akiwa amelala au hana akili, ule ni rufi alqalam an thalathin. Umeona? Ala kulli hal, hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, munasaba wa hii ni kwa ajili ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa kuna mwanamume aliyempa haki mwanamke, hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hatotokea. Sasa ikaonekana kwenye hadhara ya Mtume yapendeza aelezwe mwanamke, na ndio asli ya hizi hadhara. Unajua, tunataka tufahamu hizi hadhara. Kuna watu huweka hadhara lengo ni kumswalia sallallahu alaihi wasallam, na kipimo utachukua wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio sema hii hadhara hii ya kumswalia, kuna na hadhara ya kumueleza Mtume. Hata niwaambie wazi, hizi hadhara tuzifanyao kwa lugha fasaha, haya maulidi yafanyika nao. Kuna maulidi ni maulidi ya kumswalia Mtume, na kuna maulidi ni ya kumueleza. Wewe mwenyewe utajua, angalia ni maulidi gani ulipokwenda alizungumzwa Mtume zaidi kuliko kusifiwa zaidi. Unajua kuna wanaomsifu Mtume, kuna na wanaomueleza Mtume swalla sallam. Kumueleza Mtume ni kueleza mambo yake. Mimi urongo haitokupanua kielimu kwa kujua maalumati yanayohusiana na mafundisho aliokuja Mtume. Nikikwambia Mtume alikuwa mweupe, alikuwa na nshi nzuri, alikuwa na pua imenyoka, alikuwa na rangi tamu, alikuwa na mwili laini, alikuwa na nyele nyeusi. Wewe umepata maalumati gani yanayofungamana katika dini kuweza kuelewa chochote katika dini? La, umeelewa umbile la Mtume. Sasa maulidi mengi ni haya. Mtume alikuwa na nywele nyeusi, alikuwa na jasho lake likinukia vizuri, sawa, lakini wewe umetoka bado hujui hata kutawadha. Kwa hiyo maulidi yako sampuli ngapi? Mbili. Hivi vigawanyo kila mmoja atavijua. Wewe tualike maulidi, tuambie leo maulidi ya kumsifu Mtume na leo maulidi ya kumueleza Mtume. Kumueleza Mtume kuna aina nyingi, lakini aina kubwa ni kuyaeleza alokuja kuyaeleza yeye mwenyewe Mtume swalla sallam. Na ndio kaona sifa hizi za Mtume alikuwa hawezi aseme ana, si amesemea ana sayyidu waladi Adam, Adam wa man, lakini hakusema ana pua ndefu, ana nywele nyeusi, ana. Kwani angekuwa amesema uongo? Lakini haya sio maelezo alokuwa yahitaji, ametumilizwa. Yeye amesema innama bu'ithtu muallima, niwafundishe. Sasa nywele nyeusi mpaka ufundishwe ni zipi? Pua ndefu. Yaani hapa mkiona sisi, ukianza mwanzo mpaka mwisho utajua yule pua yake, wewe mwenyewe utasema yule Mwarabu, yule Mgerendeko. Mnahitaje? Mdengereko. Kwa tajwidi sasa mmeitoa. Munaona ya kuchekesha, lakini hakikatul amri jamanini, hivi vitu vataka viwe na upgrade. Yani tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama bu'ithtu muallima, innama bu'ithtu liutammima makarima. Makarima al-akhlaqi hatutoweza kuyajua tukisha kuelezea rangi, upua, macho, tumbo, sijui alikuwa na vitanga laini. La. Sasa wewe ukialikwa maulidi sema mimi natoka kwenye maulidi ya kumswalia au maulidi ya kumuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mmoja katika maulidi ya kumuelezea ni haya ya leo. Poleni, mimi sijasema mengine sio, lakini nimesema ni moja katika ya. Na dalili ni hini, mumeona hapa kuelezwa maalumati, na hichi ni kionjo. Sinema yenyewe ya maelezo yatakuwa usiku, ukikosa usitulaumu.
Na hakuna kurekodi usiku, shati uhudhurie mwenyewe live. Wacha tuwatie hamasa wapate kuja, watakuja kukaa mativini. Ile imeambiwa laisa ala al-ama harajun wala ala al-maridhi wala ala al-araji. Ndo wale wakawa wakaangalia kwenye TV. Wewe waweza kuja ukakaa TV ni tamu ni ujione mwenyewe uwepo. Naam, maudhui yangu kwanza, Mwenyezi Mungu awabarikie walionitangulia, ingawa wamenipa mtihani, maanake ule uhodari waliotumia sijui mpenye wapi mimi. Wa kwanza aloanza Sheikh Faisal jazakumullah khair, na wa pili Dr. Mbarak. Umesikia zile kutaja wanavyuoni hawa, wanavyuoni hawa, mimi hapo hamtopata. Hifadhi Mwenyezi Mungu alomfungulia ya ajabu sana. Mwenyezi Mungu amzidishie na ambarikie. Mimi nami nikaja na mada yangu hii ni almar'atu baina shari'ati al-anbiya, shari'ati al-aghbiya wa shari'ati al-anbiya. Mwanamke ima ataishi moja katika hizi sharia mbili, yani atakuwa ni mfuasi wa mmoja katika hizi mbili, hana watatu. Ima afuate sharia ya wajinga, na kuitwa mjinga si tusi, ni hakika. Ima utaitwa mjuzi. Yani mimi kama mimi ukiniambia boss, wewe katika masala ya physics ni mjuzi au ni mjinga, nitakwambia ni mjinga. Maanake mjinga kinyume ya mjuzi. Ingawa mtu zingine kumwambia bwana wewe ni mjinga, kwamba umenitukana. Sijakutukana, nimeeleza waqi ya kinyume cha anayejua asiyejua. Ile ni tu kutaka kutungana, kwambia huyu ajua, huyu hajui. Lakini ajuae ajua na asojua ni mjinga. Manake aljahlu huwezi kuifasiri tafsiri nyingine kusema aljahlu maana yake ni kutojua. Ni ujinga, kujingikiwa. Hata Kiswahili sanifu ni kujingikiwa na jambo kwa wewe hulijui. Sasa mwanamke ima ataishi kwa maana ye mwenyewe kajichagulia kuishi, au atapelekeshwa na moja katika sharia hizi mbili. Moja ni sharia ya wajinga na moja ni sharia ya mitume. Na sharia ya mitume ndio sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibara inatembea sana, kila siku tunaisikia, ni lazima tugombane kumgombania uhuru wa mwanamke. Lazima mwanamke tumtafutie uhuru wake. Je, haya ni matamshi ya kweli, lakini urida biha batil. Si uhuru wa kumtafutia mwanamke, ni uhuru wa kumfikia mwanamke. Wa ila mwanamke ameumbwa huru, mwanamke kaumbwa huru na alama kaumbwa huru. Mwenyezi Mungu angejalia kaganda kwa Adam, uko pale pale, hana nyankurete, endrapo Adam enda naye, lakini alimtoa akamwacha, na tena ana vitu vyake kila kitu. Unajua, unaweza kuwa wewe una hii simu na mimi nina kifaa kile cha wifi, sawa? Wewe ukaconnect kwangu ukasema, ah, bwana wifi iko free hii. Wewe kwa mtazamo wako unaona iko free, kumbe na mimi nachogonyoa simu yako bila wewe kujua. Sijui wewe mnaelewa hili. Kuna watu wakaenda mahoteli hawaulizii kuna wifi, ataka wifi free. Ha? Wewe jiunge na mimi kwenye wifi yangu, lakini ujue ushaniruhusu na mimi kuingia kwenye simu, utake usitake. Kitamaka unaona umeingiziwa mafaili huyajui, wanakuja watu wanakusearch, bwana wewe una mawasiliano na magaidi kivipi? Tupe simu yako. Unaonesha mimi sijawahi kuwasiliana. Sasa yamefikaje hapa? Wifi za bure. Ndo kule kwetu twasema bure ni ghali. Lakini sasa unapotumia kifaa ni chako we mwenyewe istiklalian, na ndio walivyoumbwa mwanamke, na ndio Mwenyezi Mungu wakati aliposema manshaa falyumin, alijua kwamba kiumbe cha kiume kinaweza kukubali an yumin na kinaweza kukubali an yakfur, kwa sababu kina istiklalian, kina uhuru kamili, na kiumbe cha kike hivyo hivyo.
Lakini hawa wenye kupambana na Uislamu wanafiki, na ndio wewe tamali fitna yoyote ya wanawake utakuta ndani yake kuna kutajwa mnafiki. Angalia wewe ukiona masala yote yanayofungamana na wanafiki, alafu chini yake utakuta kuna manake wanafiki wametafuta ni njia gani ya kuweza kupiga Uislamu, hamna. Lakini tupitie hapa kwa mwanamke, sema hapa kwa mwanamke ndo tutapapa. Sasa wakasema kwanza, wakaja na sura nzuri, jamanini, mamama madada wake mabinti ni mumebanwa. Tumebanwa vipi? Nyinyi bwana hamna uhuru, tunataka kuwakomboa. Nani aliyosema kwani wao watumwa nani? Kumbe wanataka kuwafikia, uhuru wa kumfikia mwanamke, si uhuru wa kumkomboa mwanamke. Angalia katika mambo yalo sharia hizi za kijingajinga zisizokuwa sharia za Mwenyezi Mungu, walikuja wakamwambia, bwana we mwanamke bwana, hakuna mwanamke anayepamba jukwaa la michezo. Lali jukwaa la michezo halipambiki hata kukachezwa vipi. Wamejaribu mpaka kuwafanya wanaume wakate kiuno. Alafu mwanamume yule yule kumwambia kiuno chako laini, anasema umenitukana. Na ule ukilainisha wewe mwenyewe juu ya jukwaa. Maanake kuna wanawake Mungu kawaumba wanawake na hawajui kukata kiuno. Hao hao wanawake utasikia wenyewe akisifu fulani, hey, ni hodari zaidi. Sasa na wewe ukataka kuwa hodari kuwashinda wao wenye kwenye kazi yao. Sasa na ukisifiwa ukamwambia fulani bwana ana kiuno laini yule, hata wanawake amfiki bosi, tuheshimiane. Tuheshimiane vipi na ulijivunja heshima mwenyewe? Sasa wao walikuja wakamwambia mwanamke, bwana ni muhimu wewe mwimbaji, una sauti laini, una sauti nyororo, una sauti tamu, una sauti ya vutia. Na Mwenyezi Mungu akamwambia wewe mwanamke usiadhini. Kwani ile sauti kapewa na Mungu? Sasa Mungu hajui kama sauti hii, kwa nini akatuwekea watu akiadhini? Saa nyingine wewe mwenyewe lazima ushtuke, si kwamba wakati wa swala, lakini vile anavyoadhini yule hakulaliki tena. Wajua kuna sauti wenyewe wanakwambia ndio mmoja katika wakachagua kwa nini waadhini na sauti ya Hijazi, kwamba ile sauti ya Hijazi lazima lazima lazima, yani utasikitika, Mungu ananiita kwa, yani Mungu ananiita kwa uzuri, lakini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nini naambia, hiyo ni adhani, maana yake nenda msikiti. Huyu tuambia, hakituambia toka, huyu atatuambia vipi? Huyu anakuita kwa lugha hii, akikutoa lakini anakuita Allahu Akbar, Allah, basi mpaka mwisho. Wewe mwenyewe mke wangu, hata kama mke anakuita kwingine utamwambia ngoja kidogo na msikitini. Sasa Mwenyezi Mungu anajua mwanamke ana sauti nzuri, lakini akamwambia wewe usiadhini, sauti yako haikuwekelea kusikiwa sikiwa, sauti yako ilainishe kwa mtu maalumu peke yake. Sasa wao lakini wakaja kinyume sharia ya kijingajinga, bwana, sauti nzuri ukiimba watu lazima watakusikia sauti yako. Angalia namna gani sharia za kijinga, wakamwambia bwana, sisi bwana hatuwezi tengeneza filamu bila kupatikana mwanamke. Wenyewe wanawake bwana ni muhimu sana wewe bwana, bila mwanamke jambo lolote haliwi. Lazima uwepo katika utengezaji filamu, kwenye kurikodi, kadhalika. Tukiwa kuna mikutano lazima asimame mwanamke bwana, kuwe na mwanamke anaye wenyewe wanaita woman rep, mwanamke yani huku mnamuitaje mjumbe wa wanawake? Yani sisi kule kwetu kuna mbunge wa wanaume na mbunge wa wanawake, yani anahusika na mambo ya wanawake tu katika serikali. Mnamuitaje? Viti maalum. Si viti maalum, yani yeye wanapigania wao kwa wao.
Lakini ni wanawake. Sisi wa kule wajua tena hawana neno la Kiswahili, Kiswahili cha Kenya punguani nao wanaitwa women rep. Tutamwitaje Kiswahili? Mwakilishi wanawake, lakini wanapigania wanawake tu, hicho hicho hakipiganiwi. Yaani ukiingia humo wewe hata kama unaitwa jina la fulani, lakini utajulikana wewe mwanamke. Maanake hichi cheo hakiruhusiwi ila kupiganiwa na nani? Na wanawake. Sasa wakamuingiza ingiza, lazima bwana. Sasa ni sawa, maadamu masala wanawake kwa wanawake ni sawa, lakini wakaja wakamwambia lazima ushiriki na upande wetu pia wanaume, lazima kuweko, lazima kuhusishwe, lazima kupatikane percentage fulani nini, mkusanyiko utakuwa mkubwa sana. Jamani, sisi kuna mkusanyiko zaidi ya swala ya Ijumaa?